Najua tuna changamoto za kisera bado zipo. Nataka niwahakikishie wafanyabiashara wote, Mheshimiwa Rais aliunda tume ya kutathmini mfumo wa kodi. Hivi karibuni watatoa ripoti yao. Changamoto nyingi za kisera zitatolewa mapendekezo, na ahadi yetu sisi TRA kwenu, tutakwenda kushirikiana na tume pamoja na mapendekezo yatakayotolewa ili kuyatekeleza maboresho yote yatakayokuwa yametolewa na tume. Na naamini katika maboresho hayo, mapendekezo ya maboresho mengi yatagusa sera, na yakirekebishwa yatarahisisha sana usimamizi wa kodi za wafanyabiashara wadogo, wakati na wakubwa. Bado tuna changamoto chache za kiutawala. Sasa ndiyo maana tumeleta dawati ili tuweze kutatua hizi changamoto. Licha ya kutatua changamoto, kazi ya dawati pia ni kuwaunganisha watumishi wetu wa TRA, wafanyabiashara na taasisi zingine. Tutakwenda kuangalia mambo mengi ambayo sio ya kikodi. Mwenyekiti hapa wafanyabiashara alikuwa ananiambia, wale nimemuona mwenyekiti wa Asibu, mwenyekiti wa Tax Consultants alikuwepo hapa, na kupongeza sana, mnafanya kazi nzuri. Mwenyekiti alikuwa ananiambia wafanyabiashara wengi wa Kariakoo na wengine hawana uwezo wa kulipa gharama za wahasibu. Na akasema, je, hili dawati haliwezi kusaidia mkawa na muhasibu pale anatoa hizo kazi? Si inawezekana? Nataka nimwambie nimelichukua, na kwa sababu kazi yetu pia ni kufundisha namna biashara inavyofanywa, namna ambavyo mikopo inaweza kupatikana, namna ambavyo unaweza kutunza mahesabu yako, hatuwezi kusita kusaidia kama linawezekana kusaidika. Lakini dawati pia litatatua matatizo ya kikodi. Mpaka leo kuna baadhi ya watu wachache ambao wanashindwa tu kupata tax clearance kwa sababu tu wanadaiwa. Kama tunataka biashara zisife na ziendelee, hatuwezi kuzuia mtu asipate tax clearance. Hatuwezi. Na ndio maana tumeleta dawati. Wale ambao hawajui utaratibu watapewa utaratibu, na wale wenye matatizo ya kifedha wakashindwa kulipa kodi kwa wakati, tutakaa nao kuona namna gani ya kuwasaidia. Lakini kubwa zaidi ni kuwafanya mtambulike. Nimesema tutafanya biashara pamoja. Wale wadogo kabisa lazima watambulike, sio tu na TRA, na taasisi zingine. Na sisi tutakuwa bridge ya kufanya mtambulike. Nataka niwahakikishie pia hatutafanya kazi peke yetu. Tutashirikiana na taasisi zingine za serikali. Tutashirikiana na serikali za mitaa, tutashirikiana na taasisi za fedha, tutashirikiana na wizara kama hapa wameshakuja Wizara ya Maendeleo ya Jamii, tutashirikiana na BRELA. Dawati litakuwa ni kama one stop center ya kutatua changamoto za biashara. Ndoto yetu ni kuifanya TRA ifike kwa wananchi, na tutaanza kwa Dar es Salaam. Kila kata tuwe na ofisi zetu na ofisa wetu katika kila kata, na watoe huduma, badala ya huduma kuzifuata ziwafuate nyie. Kama taasisi zingine wameweza, wana maofisa kwenye kila kata, TRA hatuwezi kushindwa.
Na tutaanzia Dar es Salaam, na lengo la hawa ni kusaidia biashara ziweze kwenda na kutoa ufumbuzi wa changamoto ambazo zitakuwepo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amezungumza hapa kwamba tutajiandaa watoe semina. Semina hizo sio za kulipa kodi. Semina hizo za kuwafanya mfanye biashara zenu. Na TRA itazigharamia hizo semina kwenye kata zote za mkoa wa Dar es Salaam. Tutashirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya kuona namna gani na ni mambo gani ambayo wafanyabiashara wanahitaji, ili sisi tuya sponsor. Tutakuwa sponsor wa hizo semina na ili elimu itolewe na nyie muweze kukua kwenye biashara zenu. Si kazi ya dawati kuwatoza kodi wale ambao hawastahili, ni kuwawezesha wakue, na baadaye wakifikia kwenye level ambazo wanastahili kulipa kodi ndipo watachangia kulingana na sheria zinavyotaka. Kazi ya dawati itakuwa kutatua changamoto na ambazo zinahitaji idara zaidi ya moja ndani ya TRA, zitafanywa hivyo. Kwa mfano, tuna changamoto kubwa ya uingizaji wa vitenge. Kuna changamoto ya bandarini kwamba nchi jirani ni bei nafuu kuliko Tanzania. Tukaja na bei elekezi, lakini bei elekezi yenyewe ikitoka bandarini wakija kwenye domestic taxes wanapata changamoto. Nataka niwahakikishie, tuliwaagiza kamishna wa custom na kamishna wa domestic, yes, na tumekubaliana mwenyekiti, na kama wapo wafanyabiashara wa vitenge, wapo hapo, sidhani kama wapo, lakini utawapa salamu. Tunataka kabla ya tarehe 1 mwezi wa 10 tuwe tumeshapata ufumbuzi wa changamoto za biashara ya vitenge. Na wanavyofanya, mnaweza kukaa, wanachoenda kufanya ni kuunganisha nguvu ya utatuzi wa matatizo tulionayo ambayo ni kazi ya dawati. Lakini tuna changamoto nyingine ya wafanyabiashara wa logistic ambao wanafanya biashara ya kusafirisha mizigo kwenye nchi jirani, lakini wakati mwingine wanapata tenda kubwa sana na magari walionayo hayawezi kutosheleza mzigo waliopata. Wanaamua kusublease, wana subcontract kwa watu wengine. Wakifanya hivyo, kwa sababu tulikuwa hatuna utaratibu maalum, wanaonekana wao wako tofauti na wale wengine na wanatozwa VAT. Walileta changamoto, na wakati tumeanza hili dawati, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tukasema na hili walitatue, na ninayo furaha kutamka leo tutatoa practice notes ya utaratibu ambao utarahisisha na kuwezesha biashara yao na wenyewe kabla ya tarehe 1 mwezi wa 10. Na hili linafanyika ili kuwezesha biashara. Lakini nimezungumza hapa kwa wamachinga pia changamoto zao, nizungumza mwanzoni na nirudie tena, TRA itashirikiana na nyie mpate maeneo mazuri ndani ya Kariakoo ambayo mnaweza kufanya biashara zenu. Lakini sio lazima wafanyabiashara wadogo wawe na mfumo wa kodi unaofanana na wengine. Tunaweza tukaja na regime ya wafanyabiashara wadogo wakalipa presumptive kwa bei rahisi, na sio lazima alipe mara 4 kwa mwaka, sio lazima alipe mara 2. Tutakaa tuone utaratibu rahisi, ukishalipa unaendelea na biashara yako, baada ya muda fulani unalipa tena. Haya ni baadhi ya mambo ambayo dawati litakwenda kufanya. Wito wangu kwenu wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam na wafanyabiashara, tuendelee kushirikiana na TRA na viongozi wa TRA na watumishi wa TRA.
Dhamira yetu ya kwanza ni kuwezesha biashara, kodi na kuja second. Tukiendelea kushirikiana, tutaweza kushindana na nchi nyingine, na kama mkoa ulivyo ni wa kimataifa, tunatamani sana wafanyabiashara wa nchi jirani waendelee kuja kwa wingi sana. Wanapokuja kwa wingi, mauzo yenu yanaongezeka, faida zenu zinakuwa kubwa na biashara yetu pia inakuwa. Sasa kipekee wakati tunaenda kutekeleza, na mimi naomba mniruhusu niwapongeze sana viongozi wa TRA na wafanyakazi wa TRA, wanafanya kazi kubwa sana. Utulivu tunaouona na kushirikishana ni kwa sababu yao. Na hapa mmeonyeshwa baadhi ya viongozi. Kwa sababu tuko Dar es Salaam, nimpongeze sana manager wa Tegeta. Unaweza kusimama tena. Tegeta oye. Wanajitahidi sana yeye na wenzake. Wapo wengine wa Tegeta hapa? Yes. Hawa watakwenda kusimamia dawati kwenye mkoa wa kikodi wa Tegeta. Na mimi simu yangu iko huru, na wewe simu yako manager lazima iwe wazi. Wewe atatoa mawasiliano yake ili watu wa Tegeta wanapokuwa na shida yoyote muda wowote wawasiliane naye. Nawapongeza sana, asanteni sana. Lakini tunaye manager wa Kinondoni, naye na watu wake. Unao watu wako, umekuja peke yako. Nawapongeza sana, hongereni sana, na wao wanafanya kazi kubwa sana. Na wao watasimamia dawati hili kwa mkoa wa kikodi wa Kinondoni, na wataweka wazi mawasiliano yao, mawasiliano ya kiofisi. Tunaendesha taasisi kwa uwazi kwa lengo la kusaidia na sio kukwamisha biashara za watu. Nawashukuru sana, hongereni sana. Naye meneja wa Temeke, naomba na yeye na wenzake. Yes, nawashukuru sana. Na wao wataenda kusimamia dawati mkoa wa kikodi wa Temeke. Na lile swala la transport, la logistic, wengi wako mkoa wake. Tukishatoa hiyo practice notes ambayo itatoka kabla ya tarehe 1, wajibu wao ni kuisimamia na kufacilitate biashara ziweze kwenda. Nawapongeza sana, asanteni sana. Naye manager wa Ilala na wenzake, na wao watakwenda kusimamia dawati hili kwa mkoa wa kikodi wa Ilala, na wataweka mawasiliano yao wazi, na kazi yao kubwa ni kusimamia dawati na kulifikisha katika kila kata ambazo ziko katika wilaya yao. Nawapongeza sana, asanteni sana. Lakini tunaye manager wa mkoa wa kikodi wa Kariakoo, yeye na wenzake, na yeye tunampongeza sana kwa kazi kubwa anayofanya. Na wao watakwenda kusimamia dawati na wenzake na kuona namna gani linafika, sio kwenye kata tu, na kwenye vijiwe vyote. Mkiwa na kijiwe chenu kinaitwa nini kile? Kijiwe cha Raha Square, litafika kwa ajili ya kuwasikiliza. Naomba tuwapongeze sana, asanteni sana. Lakini kipekee Mama Kabula, unaweza kusimama kuona. Huyu mama amefanya kazi kubwa na anahitaji pongezi za pekee kwa namna ambavyo amefanya kazi. Yeye amekuwa humble sana, kama ambavyo Mheshimiwa Rais yupo na sisi wote tunatakiwa kuwe. Lazima watumishi wa serikali tuwe wanyenyekevu kwa watu tunaowatumikia, na yeye ni mnyenyekevu sana, lakini ameweza kuonyesha uongozi na kurahisisha biashara na kusaidia utulivu na kuleta maelewano ndani ya Kariakoo. Tunampongeza sana. Na hivi karibuni kwa heshima kubwa atastaafu utumishi wa umma, na atakwenda kustaafu ni mwezi wa 10, ataanza likizo. Ataanza likizo ya kustaafu na tutampata meneja mpya ndani ya mkoa wa kikodi wa Kariakoo. Mimi nimeridhika sana na kazi ambazo amekuwa akizifanya.
Na kwa sababu wengi mtakuwa hampo na ndio anaenda kustaafu, nimeona ni heshima tumpigie makofi ya kuthamini utumishi wake. Na nina kazi ya kumtafuta meneja mwingine ambaye atakuwa zaidi ya yeye. Wako mameneja wengi, ninao mameneja 33. Ninao ma assistant manager wengi. Kariakoo si tu uwe mtaalamu wa kodi. Wataalamu wapo, ni zaidi ya utaalamu wa kodi. Zaidi ya utaalamu wa kodi. Kuna sifa nyingi ambazo lazima uziangalie. Lakini kwa sababu napata maoni ya viongozi wa wafanyabiashara, napata maoni ya mkuu wa wilaya, napata maoni ya wafanyabiashara wadogo kama nyie wa Machinga Complex, na tukimuomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu tuna nia thabiti ya kusaidia wenzetu, kwa sababu kwa kazi alizozifanya na kuwezesha biashara zifanyike, na watu wengi wamefanya shughuli zao zaidi ya mwaka, manake ni kazi ya thawabu na watu wameweza kuwezesha familia zao ziishi. Ni kazi kubwa sana. Ni kazi kubwa sana. Naamini Mungu atatuongoza ili tupate ambaye atavaa viatu vyako na atakuwa zaidi ya wewe. Tutakutakia maisha mazuri na nafikiri utakutana na hawa kuwaaga rasmi. Asante sana, tunakupongeza sana. Mwisho nataka niwahakikishie tutaendelea kusimamia usawa katika kulipa kodi. Bado kuna wachache ambao wanakwepa kodi. Ni wajibu wetu kuendelea kuwaelimisha na kuchukua hatua. Tutaendelea kuchukua hatua, lakini tutahakikisha kila anayestahili kulipa kodi achangie. Kwa hiyo tutazuia ukwepaji kodi. Lakini la pili, tutaendelea kutoa huduma bora sana, hasa kwa mkoa wa Dar es Salaam, kwa mikoa yote ya Dar es Salaam. Tutaendelea kutenda haki. Hatuhitaji kuwa na assessment za kubambikizwa. Tumepunguza sana. Na nataka niwahakikishie tuna staff wapya ambao tumewaajiri, tumewafundisha zaidi ya miezi mitatu, na moja ya vitu tulivyokuwa tunawafundisha ni uadilifu, uweledi na customer care kwa walipa kodi. Kwetu sisi ni watumishi wa walipa kodi. Wa kwanza nyie, alafu mambo mengine yanafuata. Kwa hiyo tutaendelea kuwa na customer care na kutenda haki. Tutaendelea kuwezesha kutatua changamoto za kodi, lakini tutakuwa wasikivu wa kupokea ushauri wenu, na ule unaowezekana kuufanyia kazi tutaendelea kuufanyia kazi. Mfano, mwenyekiti wa wafanyabiashara wa Kariakoo amezungumza hapa kwamba kuwe na special zone Kariakoo. Ni moja ya mawazo mazuri, na amesema twende wapi? Amesema ameenda Mandla, Nigeria. Sasa wale wa Nigeria si ni wajanja wajanja wale? Lakini naamini wapo ambao ni wazuri, si ndio hivyo? Tutakwenda kwa tahadhari. Mimi naamini tutakwenda kujifunza pia huko na maeneo mengine. Yes. Lakini la mwisho, TRA itaendelea kuwa rafiki wa walipa kodi wote. Na hili hatutalifanya kwa maneno, tutalifanya kwa vitendo. Na wafanyabiashara wote ambao wamekuwa na changamoto tumejaribu kuzitatua kwa haraka sana. Na wengi ni mashahidi, tukiwasimamisha hapa wengi watakuwa ni mashahidi. Na mimi mwenyewe nitakuwa mbele badala ya kuwa nyuma. Lazima mimi niongoze kuwa mbele, kwanza kuonyesha usawa, lakini kama kupambana na wakwepa kodi niwe mbele, lakini kama kuwatetea wanaoonewa lazima niwe mbele pia. Nataka niwahakikishie hayo tutayafanya. Baada ya kusema hayo, naamini dawati hili linakwenda kuleta mageuzi ndani ya nchi yetu.